Bado hewani hapa niko na ndugu yangu Mpoki Buya Kabina Mwandagasia, mwalimu wa wachambuzi. Unaendeleaje bwana?
Nani Mwakilembe?
Unaendeleaje?
Nazungumza na Mwakilembe?
Ni Mwakilembe unazungumza naye.
Ah.
Mhm.
Tupo ndugu yangu Mwakilembe.
Eh,
Huku tuliko sisi Mwakilembe ni amani amani kama mbinguni.
sawa sawa.
Yaani amani amani kama mbinguni huko tuliko sisi.
Mhm.
Mambo bado ni yale yale, nikimaanisha kwamba bado ni mambo ni mpekeche mpekeche.
Mm.
Nikimaanisha kwamba bado mambo ni mukide mukide.
Mhm.
Yaani dawa ya moto ni moto.
Mm.
Yaani mzaa mzaa wa mbuzi ndio hivyo Mwakilembe, tena mzaa mzaa wa mbuzi mtoto akajisawa akampanda mama.
Mhm. Eh.
Tupo huku kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tokako.
Mhm.
Ni kwema, si kwema, lakini ni kwema Mwakilembe.
Sawa sawa. Mimi
Katika ukuu wa Mwafrika tunasema wazi ya kwamba acha basi manyang'au wamalizane.
ah, eh.
Mimi ni nani leo nipinge hayo?
Eh.
Wameamua kumalizana, acha wamalizane.
Mhm.
Ulikuwa unasemaje?
Mimi nina swali moja, sio mawili wala matatu, ila moja tu. Tumeona Ujerumani anakuja kuomba msamaha nchi za Kiafrika kwa yale ambayo mababu zao waliwatendea mababu zetu, lakini hatujawahi kushuhudia kiongozi wa ngazi ya juu kabisa kutoka huko Ujerumani aje Afrika kuja kuomba msamaha, hatujawahi kuishuhudia. Sasa hii wewe sijui unaweza ukaitafsiri vipi, hasa hasa katika dhana hii ya ukuu wa Mwafrika. Unaweza ukaitafsiri namna gani hiyo, huo msamaha unautafsiri vipi msamaha wa Ujerumani kwa nchi za Kiafrika?
Ni kwa nchi za Kiafrika au Tanzania?
Ni Tanzania lakini alienda na nchi nyingine, sikumbuki ilikuwa ni Morocco sijui, nchi mbili Afrika hapa.
Kuna kiongozi mmoja alienda Kongo pia kaomba msamaha.
Ehe,
Simkumbuki ni nani, sikumbuki ni Papa au sikumbuki ni kiongozi gani alienda Kongo akaomba msamaha.
ehe, alikuwa papa. Eh, eh.
Kuna kiongozi mmoja pia nadhani kama sio Emmanuel Macron,
Mhm. Mhm.
mropokaji wa Ufaransa, nadhani naye pia alienda Kongo kuomba msamaha.
Eh, ndio, ndio.
Nakumbuka viongozi kadha wa kadha wamekuwa wakiomba msamaha barani Afrika kwa matendo ambayo wameifanyia Afrika kwa miaka yote ya utumwa, miaka 500 utumwa, miaka 500 ukoloni, miaka 500 sasa tunaenda kwenye ukoloni mambo leo.
Ehe. Yeah. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Wanaomba msamaha.
Ndio.
Majuto Mwakilembe ni mjukuu, wanasema
Mm.
damu ya mtu huwa haiendi bure. Mwakilembe,
Sawa.
msamaha, kuomba msamaha ni kwamba ni ile hatua ya kwamba hatua ya mwanzo kabisa ya kwamba ukubwa dawa, na mkubwa akikosea lazima achutame.
Mhm. Eh, eh. Ehe.
Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema kwamba hoja haipigwi rungu,
Ehe.
hoja hujibiwa kwa hoja.
Kwa hoja. Yes.
Hoja huwa haipigwi rungu bali hujibiwa kwa hoja. Mwalimu wa neno la Mungu, msamaha wao Ujerumani kwa Afrika wala sio tatizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tatizo ambalo Waafrika wamekuwa wakidai kwa kipindi kirefu ni kuomba fidia.
Mm. Eh, sawa.
Yaani fidia ndio tunayohitaji, fidia kwa uharibifu ambao wameufanya, walivyotubakia wazee wetu, walivyoua wazee wetu, wafalme wetu Afrika nzima.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki zaidi ya wafalme wakubwa na wadogo 649 mpaka 700 waliuawa.
Mm. Sawa. Eh, eh.
Walisababisha ukosefu wa amani Mashariki ya Kati na Afrika kwa ujumla.
Mhm.
So Ujerumani, kumbuka, aitawala Burundi, aitawala Rwanda kidogo, aitawala Tanzania, aitawala Togo, aitawala Namibia, aitawala Cameroon na maeneo mengine machache sana katika mengi katika hayo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Lakini Ujerumani alikuwa na makoloni karibia makoloni kama 7 kwenda 9 katika historia.
Africa. Uh-huh.
Alikuja Afrika miaka 884 baada ya Berlin Conference kuitishwa, mkutano ambao ulianza mwezi Novemba 84 mpaka mwezi Februari 85.
Mhm. Mm. Mhm. Sawa.
Mkutano ambao uliitishwa na kansela wa kwanza wa Ujerumani Edward Otto von Bismarck, ndio ukawa mwanzo wa kuigawa Afrika katika vipande vipande, mwanzo wa kuigawa Afrika katika vipande vipande.
Mhm. Mhm.
Otto von Bismarck alifanya hivyo.
Mhm.
Ujerumani akapata maeneo ama makoloni kama 7 mpaka 9 kabla ya vita vya kwanza vya dunia na baada ya vita vya kwanza vya dunia.
Mhm.
Ujerumani alisimamia ukuta barani Afrika.
Mm. Mm.
Katika makoloni hayo Ujerumani aliua,
Mm.
aliiba, alichukua ardhi, aliharibu utamaduni wa mtu mweusi, alifanya mambo mengi sana ya ovyo. Sasa msamaha wao Mwakilembe, najaribu kufikiria, msamaha ni maneno matupu.
Mm. Mhm.
Waswahili wanakuambia kwamba mkono mtupu wafanyaje?
Haulambwi.
Mkono mtupu haulambwi.
Ehe.
Mkono mtupu Mwakilembe haulambwi.
Eh.
Sasa kama mkono mtupu haulambwi, ameomba msamaha au mmepewa hela?
Mm. Mm. Sijasikia.
Nakuuliza, mmepewa hela Mwakilembe?
Sijasikia.
Hujasikia sasa? Umejuaje kama ameomba msamaha?
Walikuja kuomba msamaha na vyombo vya habari vilitangaza.
Walikuja wapi kuomba msamaha?
Hapa hapa Bongo na huko walikoenda, sijui ni Moroko huko.
Nakuuliza, kwenye kuomba msamaha wewe Mwakilembe umepewa hela?
Eh. Mhm. Hapana, mimi sasa mimi napewa hela kama nani? Ila tuliambiwa tu
Wewe unajuaje kama hujapewa hela?
sijui bwana.
Maana wewe mmepewa hela alafu unasema oh, ameomba msamaha, mmepewa hela, mmekula hela.
Eh. Nani sasa amekula hela? Mimi nimekula hela ndugu yangu, we vipi?
Kwa sababu tunataka walipe fidia, sio msamaha, walipe fidia.
Eh, eh. Mhm.
Sio msamaha, mkono mtupu haulambwi, au hujanielewa?
Mm. Eh, nimekuelewa vizuri.
Sasa nakuuliza, mmepewa hela nyie serikali ya Tanzania?
Si hapana, sijui.
Sasa mnaombaje msamaha hivi maana hivi hivi?
Mhm.
Mmepewa hela?
Mhm.
Kwa sababu kwa miaka mingi wakina Prince Katega na watu wengi, zipo kesi Uingereza, zipo kesi Ujerumani, Kenya wameishtaki, zipo kesi nyingi sana.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Tunahitaji fidia zaidi ya trilioni 13 Afrika nzima,
Yeah. Yes. Ehe.
trilioni 13 Afrika nzima, dola za Kimarekani.
Mhm. Mhm.
Tunataka fidia kwa upuuzi na ushenzi ambao wamefanya hao wanaowaomba msamaha.
Mm.
Sasa hela wameleta.
Ah, sijawahi kuona.
Sasa wewe hujawahi kuona na kuuliza, wewe umesema naomba msamaha, wewe mmepewa hela, mmepokeaje? Na nyinyi mmesemaje? Sasa mmesema tumewasamehe.
Mimi sijawahi kuona bwana hizo hela.
Wewe ulivyoona walikuwa wanaomba msamaha Wajerumani kwa upuuzi na ushenzi ambao umeufanya Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Wewe nakuja Mwakilembe, wewe ulivyoona, je, Tanzania imesema tumewasamehe Wajerumani?
Mhm. Sasa kama tumewapokea na wamekuja na wamepokelewa kwa ngoma, nderemo na vifijo, kwa tusemeje sasa?
Mmempokea kwa ngoma?
Hey, rais wa Ujerumani
Alafu ndio akaomba msamaha.
amekuja kuomba msamaha, ametoka kule kuja kuomba msamaha, lakini amepokelewa kwa ngoma za asili na vifijo, nderemo hivyo.
Mwakilembe, kipindi hiki ni kipindi ambacho Umoja wa Ulaya na Marekani kwa ujumla wamepoteza sana ushawishi wao barani Afrika.
Mm. Mhm.
Ushawishi wa wazungu umeshuka sana barani Afrika.
Mm.
Na ni kipindi ambacho ni kipindi cha vita, kipindi cha propaganda, na Urusi amenyosha njia kama tulivyozungumza mara ya kwanza.
Mm. Mhm.
Urusi amenyosha njia.
Mm. Ndio.
Na Urusi amewanyosha sana wazungu. Gesi ndio hivyo imekuwa ni ya juu sana Ulaya, mafuta ndio hivyo yamekuwa ya juu sana Ulaya, na mambo mengine mengi yamekuwa ya juu sana kwa sababu Urusi ndio alikuwa anamtegemea kwa miaka mingi.
Mm. Mhm. Sawa.
Huo msamaha una jambo lake bana Afrika.
Eh. Ehe.
Huenda labda wazungu wanataka gesi yetu, huenda labda wazungu wanataka labda wanataka mafuta bana Afrika, huenda labda wanataka ardhi tena, au huenda wanataka yaani hiyo misamaha ni ya kipumbavu.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Ni misamaha ambayo Mwafrika asipokuwa makini anaweza kahisi ni msamaha kweli, kumbe nyuma ya pazia huo msamaha ni ushenzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni huu unafanyika. Wanakuja huenda labda viongozi wanakula hela.
Mhm.
Kwa hawezi kuja rais kutoka Ujerumani kuomba msamaha hivi bila bahasha. Bila bahasha mkononi.
Mhm.
Inaingia akili kweli anaomba msamaha bila bahasha mkononi?
Hayo hatuyajui.
Huyajui, umeona mwejuaje anaomba msamaha?
Ni vyombo vya habari vimetangaza na tumemwona amekuja. Ndio maana tunaongea kile tunachokijua.
Umemwona amekuja ameomba msamaha.
Eh?
Ameomba msamaha bila bahasha mkononi.
Ah, sasa bahasha mimi sijaona.
Wamebanwa.
Mimi sijaona bahasha.
Hali mbaya Ulaya.
Ehe.
Wametingwa na wataomba msamaha wote.
Eh.
Kama msamaha mmoja baada ya mwingine.
Mm.
Niona pia Sinani aliomba msamaha huko, si ni yule nani Prince nani anaitwa yule?
Ehe.
Si Charles, si Charles, si nani yule?
Eh, eh.
Prince wenu yule.
Eh, eh.
Mfalme wa Uingereza yule.
Ndio.
Pia alikuwa ni Uganda, sio kwa ni alikuwa ni Kongo, sio kwa wapi, na pia aliomba msamaha.
Eh.
Wataomba msamaha wote.
Ehe.
Yaani bado ni tunaenda tunaishi kule kule kwamba mkojo mdogo mdogo. Mkojo mdogo mdogo Mwakilembe ndio unaoanisha chupi. Kwa Mwakilembe hata waombe msamaha, wataomba wote.
Mm. Mhm.
Lakini tunahitaji fidia, pesa, chambi chambi.
Yeah, kabisa. Mhm. Mhm.
Kwa sababu wametuulia wazee wetu hao.
Ndio.
Wamechukua mpaka mafuvu yetu, wameiba.
Eh.
Walichukua mpaka ardhi yetu.
Mm.
Mwakilembe,
Eh.
naomba nikuibia kitu kimoja.
Aha.
Mfadhili mkubwa Tanzania ni Mjerumani.
Okay.
Mfadhili mkubwa Tanzania ni Mjerumani,
Mm.
Marekani,
Mhm.
na Uingereza.
Mm.
Lakini Ujerumani ni mfadhili mkubwa sana Tanzania.
Okay.
Katika mambo mengi, katika mambo madogo madogo haya ya
Mhm.
Ujerumani.
Mm.
Nadhani pia baadhi ya vyama vya siasa Tanzania vinafadhiliwa na Wajerumani.
Vinafadhiliwa na ni kweli.
Vyama vya upinzani hivyo, nadhani ni Mjerumani, si Chadema na nani, si ACT nani huko, wote wakuta asilimia kubwa ni Mjerumani wanaifadhili.
Aha. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ndugu yenu yule, endeleeni kuishi naye, endeleeni kumsikiliza, lakini bado sisi tunadai fidia kama Waafrika.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Tunataka fidia.
Yes.
Urusi amewanyoosha, wamekimbilia Afrika.
Mm. Mm.
Afrika shamba la bibi Mwakilembe.
Eh.
Afrika shamba la bibi.
Eh.
Yaani shamba la bibi kabisa hili. Urusi kawanyoosha, hali imekuwa ngumu kule, umeona wakimbilia wapi?
Ndio.
Wakimbilia Afrika.
Mm. Mhm.
Basi bwana Mwakilembe, mimi sije nikawakwaza watu bwana.
Haya bwana, mimi ninakushukuru.
Nikaongea hapa mkaanza, oh, mtoki sasa imepanda imeshuka. Haya ndugu yangu.
Haya haya.
Mwambie huyo rais wa Ujerumani tunahitaji fidia.
Sawa, nitamwambia.
Mbona Namibia walitoa fidia?
Nitamwambia.
Mbona Namibia imelipwa?
Eh,
Nauliza, mbona Namibia imelipwa?
nitamwambia bwana, hamna shida.
Nauliza, mbona Namibia imelipwa?
Sawa, nitamwambia.
Haya.
Haya.